Sasa nikiwa natembea ndani ya miezi miwili iliyopita, nikapewa somo. Kichwa cha somo kilikuwa kinazungumza mwenye haki. Nikijaribu kutafakari, Mungu ananisemesha nini mwenye haki? Nini tafsiri yake? Ilinipa wakati mgumu sana. Nikawa naliombea. Lakini siku hiyo nalipata ile somo, nilichukua nafasi ya kukaa pembeni, nikaliandika kwenye daftari langu. Nikaandika tu mwenye haki. Nikanyamaza kimya. Wakati naendelea kulitafakari na kuliombea Mungu kwamba Mungu ni nini unachonisemesha. Zaidi ya siku mbili zilizopita nikapata simu kutoka kwa mbeba maono kwa baba yetu Askofu Fred Simon, akanambia, Boniventure, Jumapili usimame utuhudumie au ulihudumie kanisa la Mungu. Baadaye hapo tayari moja kwa moja Roho Mtakatifu akanikumbusha kile ambacho amewahi kunisemesha. Jina la Bwana libarikiwe. Nami nikamtukuza Roho Mtakatifu nikamwambia, kile ambacho umewahi kuzungumza na mimi, naomba sasa unipe fafanuzi. Toka miezi iliyopita mpaka majuzi napata taarifa, sikuweza kupata chochote cha kuweza kusema ni nini maana ya neno mwenye haki. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Na mimi natamani katika nafasi ambayo Mungu amenipa na tarehe ya leo ambayo Mungu amenipa, natamani niseme na wewe katika ujumbe mfupi sana, lakini ambao utakuwa na maana sana sana katika safari hii tulionayo ya kwenda mbinguni. Huyamkini labda pengine hujielewi mahali uliposimama kwamba wewe ni nani, lakini natamani kwamba Mungu akupe neema ya kulielewa somo hili na ya kumwelewa Roho Mtakatifu anamaanisha nini katika somo hili. Bwana Yesu asifiwe. Pengine ukashindwa kunielewa mimi kama mwanadamu, lakini Roho Mtakatifu ninamuomba na ninaendelea kumuomba kwamba kila ambacho amenisemesha natamani chote nikifikishe kwa wakati, ili kwamba mahali ambapo kanisa limepita tujielewe kwamba sisi ni akina nani. Tukishajielewa tuyaweke kwenye matendo, halafu baadaye yatusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ninaongea na kanisa la PCCT mahali hapa, lakini naamini kwamba kama wanarekodi yawezekana wakarusha na wengine wakafaidika tena, si ndio? Sasa ninachotamani kuona kwamba hata kama utachukua mawili matatu, mimi ninaamini katika uwepo wa Mungu kwamba yatakusaidia na yatakusaidia baadaye, ili kwamba ukae mfano wa kuigwa katika jina la Yesu. Naomba niombe kwa yule ambaye atanisaidia kusoma, anisaidie kwa wakati, nami nitaenda kwa haraka sana, alafu baadaye tutamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikukaribishe wewe ambaye labda pengine umezoea kutabiriwa kwamba na kutabiria uende Marekani, na kutabiria uende Ulaya, na kutabiria uende si wapi, sahau. Natamani tujifunze katika mpango wa Mungu na ambacho adui ibilisi anakipiga kwenye kanisa la sasa, kanisa la dunia hii, ni watu kujifunza maneno ya Mungu. Wanatumaini kila wanaposila mtumishi anayesimama anatamani amtabirie na kumwombea. Sasa kitu ambacho hicho kwa kweli katika ulimwengu tulionao, wewe ambaye unatamani kwenda mbinguni, wewe ambaye unatamani kumwona Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, tamani kula neno na kufundishwa pia. Amina. Itakuwezesha kuweza kuona kwamba ufalme wa Mungu unajengwa kwa namna ipi. Bwana Yesu asifiwe. Somo hili kama nilivyosema, kichwa cha somo kinasema mwenye haki. Kichwa cha somo kinasema mwenye haki. Somo hili lina vipengele vitatu. Vipengele hivyo vitatu ni kama ifuatavyo. Tutakwenda kuona ni kipengele cha kwanza, tutaona nini ya maana ya mwenye haki.
Nini tafsiri ya neno mwenye haki au haki? Jambo la pili au kipengele cha pili, tutaona watu waliosimama katika haki kutetea Injili. Kipengele cha pili katika somo hili la haki, tutaona watu waliosimama katika haki kutetea Injili. Kipengele cha tatu ambacho kitakuwa cha mwisho itakuwa ni hitimisho. Hitimisho linasema tufanye nini kama wenye haki wa siku hizi za mwisho? Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena. Kipengele cha kwanza katika somo hili tutaenda kuona tafsiri ya nini maana ya mwenye haki. Kipengele chetu cha pili tutaona, cha kwanza tutaona maana ya mwenye haki inazungumza nini. Na kipengele chetu cha pili tutaona watu waliosimama katika haki kutetea Injili, tutawaona. Lakini kipengele cha tatu ambacho kitakuwa hitimisho, tutaona tufanye nini kama wenye haki wa nyakati hizi za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Na mimi natamani Mungu anipe neema ya kwenda polepole ili kwamba kila ambacho Roho Mtakatifu amenisemesha natamani na mimi nikiachilie. Kama kuna mahali ambapo mtu hajielewi, hajui cha kufanya, ajue kuanzia leo cha kufanya kwamba mimi ni nani. Haleluya. Kipengele chetu cha kwanza, maana ya mwenye haki. Naomba unisikilize. Kama utakuwa uko tayari kuandika imla, utaandika pamoja na mimi, lakini sitakawia mahali hapo kwa sababu natamani yote ambayo Roho Mtakatifu amenisemesha, natamani yote niyaachilie, yote nisitaje hata moja, na kwa wakati. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza au kipengele cha kwanza kinasema maana ya haki. Ilinipa wakati mgumu sana na nimelitafakari kwa muda mrefu, lakini Roho Mtakatifu akanisemesha, nikalimaliza, nikasikia kama nimetoa mzigo na nikaona ujasiri wa kuweza kusimama kwamba ninalo jambo sasa la kusema na kanisa au kanisa la ulimwenguni kote. Bwana Yesu asifiwe. Haki ni kitu ambacho mtu anastahili kukipata na ni lazima kukipata kitu hicho. Pia ni lazima iambatane na sifa fulani. Narudia tena tafsiri ya haki. Haki ni kitu ambacho mtu, sema mtu, sema mtu. Haki ni kitu ambacho mtu anastahili kukipata na ni lazima kukipata. Pia ni lazima iambatane na sifa fulani. Mfano, kila mwanadamu, sema mwanadamu, aliyezaliwa na mwanamke, awe mwanaume awe mwanamke awe ni nani, madamu amezaliwa na mwanamke na ni mwanadamu, ana haki ya kuishi. Sema amina. Narudia tena kwamba kila mwanadamu aliyezaliwa kuja duniani, awe ni mwanamke awe ni mwanaume awe ni nani, maadamu anaitwa ni mwanadamu, amepewa haki ya kuishi duniani. Awe kilema, awe mlemavu wa viungo vyovyote, lakini maadamu anaitwa ni mwanadamu, ni haki yake kuishi. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa tunapoitafsiri haki, tunamaanisha kwamba ni kitu ambacho mtu anastahili kukipata, lakini lazima awe na sifa. Si kama nasema na mtu hapa. Haijalishi wamekusema nini, haijalishi watu wamenena nini, maadamu Mungu amekuweka duniani, una haki ya kuishi. Wazazi waseme, wasiseme, ndugu zako wakususie, wasikususie, lakini maadamu Mungu amekuweka duniani, lazima ni haki yako kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Jambo, mfano wa pili, wapo ambao wamejaliwa, Mungu amewapa neema ya kusoma. Sema kusoma. Ni madaktari, ni walimu, vitengo tofauti tofauti. Anaposoma ndoto yake sio kuishia kusoma, ni kuishia kupata kazi ili mkate uende wapi? Si ndio watumishi wa Mungu? Si kwamba amesoma ili kwamba aonekana na vyeti, isipokuwa amesoma ili awe na haki ya kuajiliwa kwenye ofisi husika. Hiyo ni haki yake. Wale ambao mmejaliwa kuwa na watoto duniani, wanasema kwamba urithi wa mtoto ni haki yake kufanya nini? Kusoma. Hiyo ni haki yake. Haijalishi mtoto mfinye mfinyavyo, lakini lazima asome, ndiyo haki yake. Piga kelele, sema amen. Sasa tunapozungumzia haki, tuna maana kwamba kile ambacho mtu anastahili kukipata ni lazima akipate, iwe kwa gharama yoyote, iwe ni kwa nguvu yoyote, iwe ni kwa mpango wowote, maadamu anastahili kupata ile haki, ni haki yake kuipata katika jina la Yesu. Mungu akupe neema tuelewane. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunapozungumza haki, tayari tulishakubaliana kwamba ni kitu ambacho mtu anastahili kukipata, si ndio? Ilazimike iwe kwa gharama yoyote, sawa, afanye nini? Akipate, sawa sawa. Na nimekupeleka kwa mkono kuonyesha mfano kwamba wa duniani kwamba msomi anaposoma ni daktari, anatamani kusoma, vyeti vyake vinaeleza kwamba anatakiwa awe kitengo cha kupasua, pengine kupasua watu. Lazima anaposoma anaelekeza elekezi yake ni kwenda kufanya kazi ili mkono uende kinywani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haki ni stahili ambayo mtu anatamani kuipata na ni lazima aipate kwa sababu anavyo vigezo. Piga kelele, sema amen. Sasa naomba unikubalie kwamba twende kipengele cha pili. Kipengele cha kwanza nimemaliza. Niende kipengele cha pili. Kipengele cha pili tunaona kwamba watu waliosimama katika haki. Watu waliosimama katika haki wakaitetea Injili mpaka leo tunajivunia kwao. Ukiona kitu kinaendelea, ukiona kitu kinapata manufaa, kuna watu ambao walisimama kwa ajili ya kitu cha namna hiyo na mpaka leo tunaweza tukarithi. Naongea na kanisa hapa, mnaelewa ninachosema watumishi wa Mungu? Kwamba ukiona kitu chochote ambacho ni kizuri, umefika wakati wewe ukakipenda, au umefika wakati wewe mwenyewe ukasimama kwacho, kuna watu ambao walikitetea na kuna watu ambao walisimama wakasimama nacho, iwe kwa nguvu, iwe kwa mateke, iwe kwa kumwaga damu, lakini mpaka leo wewe umekikuta. Kuna mtu analala hapa, Ningetamani unitazame. Na mimi nasikia kwamba Roho Mtakatifu na kitu ambacho kuna mtu fulani anatoka hatua kwenda hatua. Na katika hili ninamwamini Roho Mtakatifu na ninamuona anatembea, yuko anatembea. Na natamani kwamba kanisa, kama utamwelewa Roho Mtakatifu anavyofanya kazi leo, kwa kweli tutakuwa na kanisa ambalo linajielewa, linajua mahali lilipofikia, ni mahali ambapo panatatanisha, lakini tufanye nini sasa? Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya kanisa. Watu hawa ambao walitetea Injili, walisimama, walimwaga damu, waliishi maisha ambayo hawakutakiwa kuyaishi, lakini mpaka leo kina Boniventure tunaweza kusimama tukasoma vitabu walivyoviandika, tukasoma maisha waliopitia, lakini tukajivunia kwao ni watu ambao ni wenye haki. Amina. Ni watu ambao walikuwa ni wenye haki, ambao walisimama wakati wa mateso, wakati wa kudungwa, kila chochote kilichotokea, misukosuko yote iliyotokea, tutakwenda kuwaona hapa katika kipengele cha pili. Ili katika hao tujifunze ni nini kanisa ambapo limefikia, ni nini ambapo mtumishi wa Mungu anatakiwa kufanya. Amen. Katika watu ambao walisimama katika Injili, wakatetea Injili, kwanza tujue kwamba Mungu, sema Mungu, Mungu ndiye wa kwanza kabisa ambaye anaitwa ni mwenye haki. Sawa kanisa? Tunayo maandiko mengi, tunayo maandiko mengi ambayo yanazungumza kwamba Mungu ni mwenye haki. Mungu ni Mungu ambaye ana haki. Hapo nisipoteze muda, naomba tuangalie maandiko haya na yote natamani tuyapitie, tuone, ili kwamba kila mtu aliyeokoka amfahamu Mungu kwamba huyu Mungu tunayemtumikia si Mungu wa kuonea watu, ni Mungu anayehukumu kwa haki. Ni Mungu ambaye hata kama ungefanya nini bado ataitwa Mungu wa haki. Bwana Yesu asifiwe. Hebu Mwanzo sura, okay. Zaburi sura ya 20 na ya 129 mstari wa 4. Zaburi ya 129 andiko la kwanza linazungumza ya kwamba Mungu ndiye mwenye haki. Zaburi ya 129 mstari wa 4. Naomba tafadhali nisaidie kusoma.
Zaburi 129 na mstari wa 4, Biblia inasema, Bwana ndiye mwenye haki, amezikata kamba zao wasio haki.
Ndiyo. Ndiyo.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunapozungumza kwa habari ya haki, sema haki. Sema haki. Tunamzungumza Mungu ambaye ni mbeba haki. Sawa? Kwa tunaona kwamba Mungu kabla ya wote, kwanza kabla ya wote, sisi tunaitwa ni watumishi wa Mungu. Mungu sio mtumishi wa mtu, si ndio? Lakini sisi ni watumishi wa nani? Wa Mungu. Lakini kabla hatujawa na haki, tuelewe kwamba Mungu ndiye mwenye haki. Si kama naelewa tunachosema kwamba Mungu ndiye mwenye haki na anazikata kamba za wasio. Sio kama naelewa tunachosema. Hili ndio andiko la kwanza tunaona kwamba Mungu peke yake, Mungu peke yake ndiye wa kwanza kuitwa mwenye haki. Amina. Haijalishi hata ulimwengu ungepinga namna gani, haijalishi watu wangeandamana, watembee uchi, waamue, lakini Mungu wa mbingu na nchi ndiye mwenye haki. Amina. Huyo ndio wa kwanza. Andiko la kwanza. Andiko la pili, Nataka kukuonyesha kwamba Mungu tunayemtumikia ni Mungu mwenye haki. Amina. Andiko la pili tunalikuta Zaburi hiyo hiyo ya 59 mstari wa 14. Zaburi 89. Zaburi 89. Zaburi 89
Zaburi 89 mstari wa 14, Biblia inasema, haki na hukumu ndiyo msingi wa kiti chako, fadhili na kweli za hudhuria mbele za uso wako.
wa 14. Ndiyo.
Amen.
Piga kelele, sema amen. Yaani haki na kila chochote, hukumu za Mungu ni za haki. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa maana nyingine kwamba Mungu huwa anapotoa hukumu huwa hamuonei mtu. Sawa sawa. Huwa hamuonei mtu, kwa maana Mungu ni Mungu wa haki. Na nikutie moyo kwamba Mungu unayemtumikia hawezi kukuonea. Ni Mungu wa haki. Amina. Asante. Tupige hatua. Sasa nikupe, utaenda kusoma nyumbani kwako huko kwamba Mungu ni mwenye haki. Angalia, hilo ni Agano la Kale linazungumza kwa habari ya Mungu mwenye haki. Andika Zaburi sura ya 7 mstari wa 11. Zaburi sura ya 7 mstari wa 11, hatutasoma. Twende kwenye Agano Jipya. Usije ukasema kwa nini Mungu alikuwa anajizungumza kwamba yeye ni mwenye haki kwenye Agano la Kale, lakini katika Agano Jipya tena Mungu anaonekana ni mtu mwenye haki. Ni Mungu wa haki. Ni Mungu ambaye hatendi kwa bla bla. Ni Mungu mwenye haki, anampa mtu anachostahili. Piga kelele, sema amen. Anampa mtu kile anachostahili maadamu ana sifa ya kupewa hicho kitu. Ndiye Mungu tunayemtumikia. Sema ndiye Mungu tunayemtumikia. Sema ndiye Mungu tunayemtumikia, ambaye ni Mungu wa haki, ambaye hababaishi, hukumu zake ni za kweli na ni amina. Warumi sura ya kwanza na mstari wa 17. Naomba hapo tusome kudhihirisha kwamba katika Agano Jipya nalo linamwita Mungu ni Mungu wa haki. Hii imekaa vizuri.
Warumi sura ya kwanza na mstari wa 7, Biblia inasema
Ndiyo.
17.
17.
Za Warumi sura ya kwanza na mstari wa 17, Biblia inasema, kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Inataka kuonyesha nini? Sina maana kwamba kupoteza muda, lakini nataka nikuonyeshe kwamba katika Agano la Kale Mungu anatambulika kuwa ndiye mwenye nini? Si kama leo naongea na kanisa wapo hapa, ya kwamba katika Agano la Kale tunaona Zaburi, yani yako maandiko mengi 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 yanayomtambulisha kwamba Mungu Baba yetu ni Mungu mwenye haki. Amina. Lakini tunaona andiko moja tu ambalo tumelipitia, na yako maandiko mengi katika Agano Jipya tena ambalo linazungumza kwamba Mungu ni mwenye nini? Mwenye haki. Kitabu cha Warumi si Agano Jipya? Si Agano Jipya. Kwa tunaona kwamba Paulo anamtambulisha kwamba Mungu ni Mungu mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunapoendelea kuzungumza kwa habari ya somo hili linaloitwa haki, kumbuka Mungu ndiye mwenye haki. Mungu ndiye mwenye haki wa kwanza kabisa. Wanadamu wote tunafuata, lakini baada ya Mungu kuwa mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuone watu hawa ambao walisimama katika haki wakaitetea Injili. Wa kwanza kabisa katika Agano la Kale tunamuona ni Ibrahimu. Sema Ibrahimu. Ibrahimu ambaye mpaka leo ukizungumza kwa habari ya Ibrahimu, ukizungumza neno Ibrahimu, kila mtu anamjua.
Uende kwa Wabudha wanafahamu. Uende kwa wapagani ambao hawaingii makanisani, wanaoabudu miungu huko duniani, ukisema Ibrahimu wanasema tunamfahamu. Uende kwa wakina nani wanamfahamu Ibrahimu. Kwa hiyo tunamkuta wa kwanza kabisa ambaye alikuwa mtu mwenye haki, ambaye alisimama katika zamu yake akapokea stahili za haki zake ni Ibrahimu. Sema Ibrahimu. Twende Mwanzo. Twende Mwanzo. Rabu. Mwanzo sura 22 mstari wa kwanza. Utasoma mstari wa kwanza, alafu utaruka usome mstari wa 8, utaruka tena usome mstari wa 12. Karibu.
Mwanzo 22 na mstari wa kwanza, Biblia inasema, ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahim, akamwambia, E Ibrahim, naye akasema, mimi hapa.
Ndio.
Mstari wa 8, Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwanakondoo kwa hiyo sadaka.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sadaka mwanangu. Basi wakaendelea wote wawili pamoja. Amen.
Amen. Nenda mstari wa 15.
Mstari wa 15 nasema, malaika wa Bwana akamwita Ibrahim mara ya pili kutoka mbinguni. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nimetamani tukisema tusome mistari yote hii tutapoteza muda. Lakini ujumbe ambao natamani kuzungumza na kanisa, natamani kuzungumza na mtu mmoja ambaye ni mwenye haki, kwamba Ibrahimu baba yetu wa imani, Biblia inamuita ni mwenye haki. Moja, sifa ya kwanza ambayo Ibrahimu alijulikana kama mwenye haki, alitoa sadaka inayomgusa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Sadaka ya Ibrahimu ambayo mpaka leo sisi wenyewe tunasimama katika hiyo, tunajivunia kwamba unapotoa sadaka unabarikiwa, si ndio jamani? Lakini tunaona mwanzilishi ambaye alibarikiwa ni Ibrahimu, si ndio? Mpaka leo tunasimama tunasema, Mungu wa Ibrahimu unibariki na mimi, Mungu wa Ibrahimu na mimi unikumbuke. Kwa nini? Kwa sababu Ibrahimu alisimama katika zamu yake, naye Mungu akafika sehemu akajivunia kwake. Na kwa maana nyingine kwamba Ibrahimu alipewa kuitwa mwenye haki kwa sababu alistahilishwa kuwa mwenye haki, alikuwa na sifa kwa sababu alimtolea Mungu sadaka na kumgusa Mungu. Sio kama naelewa ninachosema. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Hivi naongea na mtu hapa, unanielewa kwamba Ibrahimu tunamtambua katika Agano la Kale kwamba alitetea upande wa haki kwa kumtolea Mungu sadaka ambayo ilikubalika. Tofauti na leo, mtu ana shilingi 15,000 mfukoni. Siku moja tulikuwa sehemu fulani, sitapataja, muda wa sadaka, jamaa mmoja akampa shemasi sadaka, eti kanitafutie change kwenye hela ya sadaka. Sadaka inaendelea hapo. Shemasi na yeye kwa ukosefu wa nidhamu, sio alikuwa hajajifunza somo la uongozi, sielewi, akaja na kipesa chake anakuja kuchambua sadaka. Yaani hapo hapo watu wanakuja wanatoa sadaka na yeye anatoa sadaka, huko anafanya nini? Anatafuta change. Kisa mtu kampa shilingi ngapi? 5,000. Ili amtafutie change atoe buku. Ili nipa wakati mgumu nikasema, kumbe katika maisha ya Pentecost na haya majamaa yamo. Mimi nilijua yako kwa watoto wa mwenyekiti. Ni jambo la kawaida watoto wa mwenyekiti kwenda kuchange wakati sadaka inaendelea. Nimekuwa nikiyaona. Lakini kaja kujikuta kwamba kwa Wapentekoste, sema Wapentekoste, hiki kitu chenyewe kipo. Lakini kajikuta kwamba kumbe kuna sababu ya watu kufundishwa kwamba ukimtolea Mungu sadaka inayomgusa lazima Mungu akubariki. Sema amina. Sasa Ibrahimu tunamwona kwamba alikuwa ni baba ambaye tunamwita baba wa imani kwa sababu alimgusa Mungu katika sadaka zake, akaitwa ni baba mwenye haki. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Sadaka yako unayotoa inaimbaga mbele ndani ya moyo wako? Jambo la Ibrahimu kutoa sadaka inayomgusa Mungu, Mungu hakukubali, akampa kila anachostahili. Amina. Ni mara ngapi ambapo wewe umemtolea Mungu lakini ukasikia moyo wako kusema naam, hapa nimemtolea Mungu sadaka. Tujifunze kwa Ibrahimu. Sema amina. Tunahama. Mtu wa pili ambaye tunamuona ni katika Agano Jipya, ambaye alisimama kwa zamu yake, alisimama katika haki akaitetea Injili, ni Stefano. Stefano. Sema Stefano. Sema Stefano. Mtumishi wa Mungu. Wakati natafakari kwenye Biblia nasoma historia ya Stefano, ilinipa changamoto. Nikajikuta kwamba kuna vitu ambavyo kanisa la leo tunamtumikia Mungu lakini kama hatumtumikii Mungu. Huyu ni mimi sasa, sio wewe. Yaani tunamtumikia Mungu kama hatumtumikii Mungu. Stefano alikuwa ni mtu ambaye tena alikuwa ni shemasi, si ndio? Si mnakubaliana na mimi? Wale wasomi wa Biblia au wana historia. Stefano alikuwa sio mchungaji wala hakuwa mzee wa kanisa, si ndio? Lakini alikuwa ni mtu ambaye alitambua haki yake. Alitambua kwamba mahali ambapo katika huduma hii ambayo nimesimama, ninapaswa kusimama katika haki, nitetee injili ambayo kwayo nimeitwa. Mtu huyu ambaye ni mwanadamu kama mimi, ambaye aliishi, yawezekana alikuwa anakula dona kama ninayokula mimi, yawezekana alikula maharage kama ninayokula, yawezekana alikula mwanadamu. Biblia inasema ni mwanadamu, alikuwa kama mimi, lakini tunaona kwamba alisimama katika haki akaitetea injili. Naomba tushuhudie maandiko haya. Nini ninachozungumza? Ninatamani katika somo hili, mwana PCCT, wewe ambaye Mungu amekupa neema, unanisikiliza kwa wakati huu, hebu tamani kusimama katika zamu yako. Simama katika zamu yako. Wakati ulimwengu hauelewi majibu, wakati mwanadamu hajui aende wapi, tunatamani kuiga wakina Stefano ambao maisha yao walimtumikia Mungu kwa kumwaga damu. Yes. Hawa watu kina Stefano ni watu ambao walisimama katika maisha yao na mpaka leo tunajifunza kwao. Hawakuwa miili yao wamevaa chuma, hapana. Walikuwa na mahitaji kama tulionayo. Huyamkini walivaa koti kama nililovaa. Huyamkini walivaa kama kaunda suti ulioivaa. Huyamkini waliishi maisha ya kutumika, haikutajwa, historia haikusema. Yawezekana alikuwa anafanya kazi kwa mtu, Biblia haijasema, kwa sababu unapofanya kazi kwa mtu kuna manyanyaso. Wale mnaofanya kazi za watu, si mnanielewa ninachosema? Lakini Stefano mtumishi wa Mungu alikubali kumtumikia Mungu kwa hali na mali, mpaka leo tunajifunza kwake. Wewe tunajifunza nini kwako? Na Biblia mpaka kukuita, kukuandika humu kwamba wewe unafaa kuigwa, ulikuwa ni mfano kweli.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Haleluya, haleluya, haleluya. Kama kuna mahali ambapo tunatamani kanisa litoke, ni watu kujiamini. Watu wafike sehemu wamtumikie Mungu hata pasipo bakora. Hata kama ikitokea kuna bakora, mwambie Mungu, mwambie yule mtu anayekunyanyasa, mwambie mimi na Yesu, Yesu na mimi. Amina, amina. Uitetee Injili. Okay, tuangalie maandiko. Huyu mtu Stefano katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 6 na mstari wa kwanza hadi wa 7. Naomba tafadhali mtu mmoja anisomee. Wow.
Matendo ya Mitume sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 7, Biblia inasema, hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manung'uniko ya Wayahudi wa
Ndiyo. Ndiyo. Palikuwa na manunguniko ya Wayahudi wa nini?
Kiyunani juu ya Waebrania, kwa sababu wajane wao walisahauliwa katika huduma ya kila siku.
Wow.
Mstari wa pili, wale tenashara wakawaita jamii ya wanafunzi wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani. Basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na Roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jimbo hili.
Wenye kujawa roho na nini? Na hekima. Kwa maana nyingine kwamba kama nilivyosema kwamba kuitwa mwenye haki lazima uwe na vigezo. Sawa?
Amen.
Sasa hapa wanachaguliwa wenye nini? Wenye si amsomi watumishi au ameandika hapa? Hebu nisomee hapo, maana wote naona macho yako hapo. Kwenye Biblia wengi hawatazami.
Mstari wa 3, basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na Roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili.
Ndio. Wow.
Na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia lile neno, Mstari wa 5, neno hili likapendeza machoni pa mkutano wote, wakamchagua Stefano, mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu, na Filipo na Prokoro na Nikanori na Timoni na Parmena na Nikolao mwongofu wa Antiokia, ambao wakawaweka mbele ya mitume, na walipokwisha kuomba wakawaweka mikono yao juu yao. Amen.
Amen. Piga kelele, sema amen. Hatuna muda wa kuweza kuchambua au kusoma yale aliyopitia Stefano, lakini tunamwona Stefano amechaguliwa katika watu wengi, si ndio? Watu 7. Lakini ukija mateso aliyopitia Stefano ni tofauti kati ya waliochaguliwa pamoja na Stefano. Si kama ndio kinachosema. Stefano, Biblia inasema kwamba alikuwa anatoaga sadaka. Sawa? Alikuwa anagawaga misaada kama unavyogawa wewe. Hello. Alikuwa anasaidiaga wajane kama unavyosaidia wajane wewe. Lakini si hivyo tu. Historia inasema kwamba huyu Stefano alikuwa ni mhubiri wa Injili pamoja na kuwa shemasi. Hii niliipenda sana sana tu. Sema amina. Kwa maana nyingine kwamba hata mashemasi tumo. Sasa ubishe usibishe, habari ndio hiyo. Mama Dula oye. Mashemasi tupo. Kwa sababu mwanzilishi wetu Stefano ambaye alikuwa mwenye haki kutetea Injili alikuwa ni shemasi. Hatuishi kufuta viti tu bwana wewe.
Tunaishia kupeleka injili. Piga kelele, sema amen. Lakini habari ambazo tunazikuta hapa, Stefano mtumishi wa Mungu, sema Stefano mtumishi wa Mungu alikufa kifo kibaya sana. Na hiki ndicho kinafanya kwamba kanisa kama kanisa au kwa mtu aliyeokoka, ukikumbuka maisha aliyokuwa anaishi Stefano, amechaguliwa miongoni mwa watu 7, lakini ndani yake yeye akawa amejitoa, akawa ameamua kumtumikia Mungu kwa nia moja, amina, kwa roho moja. Mpaka leo tunaona kwamba alimtumikia Mungu, mpaka leo tunamsoma kwamba alimaliza vizuri. Sema amina. Nayo tunamuona kwamba ni mwenye haki ambaye alisimama akaitetea Injili. Sema amina. Sina wakati mwingine wa kuweza kufafanua kwa sababu moja. Tukifafanua sana sana, tunamuona Stefano wakati anapatwa na mateso, aliitwa kwenye kikao kitu kinaitwa Sanhedrin. Sema Sanhedrin. Huo mtihani. Kama unataka kusoma nenda kwa askofu atakwambia kwamba Sanhedrin maana yake nini. Sasa anaitisha nini? Kusoma shule, si ndio? Utaikuta Sanhedrin maana yake nini. Lakini Stefano anaitwa kwenye kikao aulizwe kwa nini unapotosha watu. Lakini Stefano kwa sababu aitambua haki yake, sema haki yake, akasimama katikati ya watu 70, sema watu 70, akatetea Injili, akawaambia, yawezekana sikuwepo siku hiyo, yawezekana alisema kuanzia sasa siwezi kuacha kumtumikia Yesu, ninajua alikonitoa, hata kama mimi ni shemasi bado Yesu ni Bwana, nitawaambia ukweli. Haleluya! Stefano mtumishi wa Mungu akamaliza salama. Alikataa kurudishwa nyuma. Sio kama mimi, kama wewe. Leo hii tonge moja unamwacha Yesu. Tonge hili la ugali. Mabinti, vijana wa kiume, watu wanakushawishi, wewe unahubiri hubiri, toka zako hapa. Wewe kutana na injili namna hiyo. Hiyo kwa sababu hujitambua kama wewe ni nani, unamwacha Yesu. Mko hapa, kuna watu mna wachumba kisirisiri, mabinti mpo? Mahawala. Mpo? Huwezi kusema ni siri yako. Lakini Stefano anapelekwa kwenye kadamnasi ya watu 70, sema watu 70. Bado anasimama anasema Yesu ni Bwana. Hii ni tendo la ajabu sana. Tendo ambalo kanisa kama kanisa tungejitambua, tungewaiga hawa watu, tukasimama katika haki. Amen. Mtu wa watatu ambaye tunamuona hapo ni Ayubu. Sitasoma hapa, utakwenda kusoma nyumbani kwako. Ayubu sura ya kwanza mstari wa 6 hadi wa 10. Biblia inazungumza kwa habari ya maisha ya Ayubu. Ayubu, ukizungumza Ayubu kama nilivyosema kwamba Ayubu ni mtu ambaye anafahamika jina Ayubu. Na wengine wamediriki kujiita kwa kina Ayubu majina, eti mwanako anaitwa Ayubu. Unajua tafsiri ya maneno Ayubu? Watoto ambao mnaitwa Ayubu, hebu nyosheni mikono namna hii. Wakina Ayubu wa umu hawamu. Lakini ukija utafsiri jina Ayubu unaweza kukuta sio kama jina la mwanao. Unajizolea, tunajipachikia Ayubu. Lakini Ayubu tunamuona kwamba haki ya Ayubu ilipatikana na mateso. Singesema amina kanisa? Yaani hawa watu ambao tunajifunza kwao, hawa watu ambao walisimama kwa zamu zao wakasema haitawezekana, lazima tusimame pamoja na Mungu. Waligundua kwamba Ni haki yao kusimama katika zamu zao ili waitetee Injili. Sema amina. Siku moja nilikuwa nasikia mjadala unaohusiana na maisha ya Ayubu. Kuna watu fulani walikuwa wanajadili, wakasema hivi, Ayubu zile mali zilimfanya kwamba amtumikie Mungu, au Ayubu alimtumikia Mungu akiwa na mali? Siku naeleweka ninachosema kwamba Ayubu alimtumikia Mungu kwa sababu ya zile mali, au Ayubu alikuwa anamtumikia Mungu akiwa na mali? Mimi binafsi nilijifunza hapo. Lakini katika hili somo na mimi nikaona jihoji na mhoji Roho Mtakatifu kwamba mahali ambapo Ayubu mpaka alifika wakati Ayubu hakuziabudu mali zake. Ayubu alikuwa na neno moja tu ya kwamba mali hizi nilizo nazo bila Mungu siwezi kuvuka. Sio kama naelewa ninachosema, ya kwamba katika mali ninapomtumikia Mungu mali hazina nafasi. Hata kama ungekuwa na mabilioni ya pesa, ni tofauti na maisha ya sasa tunayoishi nayo. Watu wanakuja kuombewa ili wapate mali, sio kwamba wanamhitaji Yesu. Kama mnasikiza vyombo vya habari, kwa wale mnasikiza redio hizi za redio Wapo, Radio Harvest, si ndio? Hizi redio za injili hizi, si ndio? Ukija kusikiliza kanisa tulipofikia, sio kwamba watu wanamtafuta Mungu, wanatafuta hela. Mtu ni mtumishi wa Mungu, anamtumikia kwa miaka mingi, anamtumikia Mungu. Anapiga simu anasema, mtumishi wa Mungu naomba uniombee nipate hela. Nani kakwambia kwa mtu amtumikia Mungu akiwa na hela? Hakuna mtu anayempigia simu mtu anasema, mtumishi wa Mungu niombee ili nimtumikie Mungu katika viwango vya pekee. Mimi ni msikilizaji mno wa redio hizi, si ndio? Tukija kuangalia kwa Ayubu, Ayubu alimtumikia Mungu akiwa na mali. Kwa maana nyingine kwamba zile mali za Ayubu zilikuwa kama ziada. Na ndiyo maana Ayubu zile mali zilipoondoka, Ayubu hakuteteleka. Sema ehe. Tofauti na leo, watu mlioko hapa asilimia wengi mna hela, zikiisha mama yangu we, wokovu bye bye. Sio mpango wa Mungu. Kuna watu hapa tumekuwa tukiombea wapate kazi, akipata kazi magurundunga. Unaelewa ninachosema? Tunakuombea, Mungu mpe kazi, na baba askofu mpaka anabandika mikono, mpe kazi mtumishi wako amesoma, ana vyeti vyake, ikiwezekana kesho apate kazi. Kweli Bwana anafanya. Uongo kweli baba askofu? Akishapata kazi magurundunga. Sasa hii unangojea kwamba tunakuwa na historia na wewe kwamba wewe uliwahi kuwa mtumishi. Oho. Alafu hapo hapo wewe unajidai ndio mwenye haki. Mwenye haki anapata mara anakimbia. Kina Ayubu maisha yao hawakujitumainia mali. Mali zilikuwa za ziada. Ndio maana mpaka leo tunaweza tukajivunia kwamba walikuwa ni watu wenye haki. Walipambana, walikutana na misukosuko mpaka mke anafika sema, wewe si mkufuru Mungu ufe. Uliofikiri kwa ni jambo. Wale ambao hamjaoa nyosheni mikono hivi. Niwaambie siri moja. Wale ambao hamjaoa nyosheni mikono, mnaona wote. Hizi hamjaoa, kina Deo hapo wanalala. Ana fofofo. Sasa unaona wale ambao hamjaoa nyosheni mikono namna hii. Sasa mnapenda niseme, mnapenda niwaambie siri? Katika jaribu ambalo ni gumu, Jaribu ambalo ni zito, nakwambia kweli. Ukiona mkeo amekukatisha tamaa kwenye vitu vya kimungu, wafa. Hello. Ukimtumikia Mungu na mkeo akawa mtumishi ni raha. Sasa Ayubu anafika wakati ambao mkeo anamwambia, baba, ama zako ama zangu, ufe tu. Kumbe yawezekana alikuwa na kidumu pengine, sijui. Unafikiri japo? Lakini Ayubu tunamuona kwamba alikuwa mwenye haki, akasimama katika zamu yake, akatoboa. Sema amina. Nani asimame sasa alitetee kanisa la leo? Nani asimame? Twende tukaangalie hapa cha kufanya. Shindwe kwa jina la Yesu. Tuna mwili. Hello. Kipengele cha mwisho, hitimisho. Tufanye nini kama wenye haki wa siku hizi za mwisho? Naomba nitoe maelekezo. Na katika hili nataka nizungumze kwa umakini sana. Hapa ndipo kiini cha somo langu ambapo linakwenda kuishia. Na katika hili Roho Mtakatifu ameniambia katika hiki ni lazima tuone kuona watu wanasimama katika zamu zao, watetee maisha ya Kikristo. Umecheza inatosha. Umefanya yaliyo mengi. Umefanya upuuzi wa aina yoyote, unacheza, unafanya yanayokupasa kufanya hufanyi. Lakini naomba tafadhali niazime masikio yako kwa muda mfupi. Halafu tuone ni nini tufanye kanisa la siku hizi za mwisho, kanisa hili kama wenye haki. Hivi unajua kwamba ninyi wenye haki? Bwana Yesu asifiwe. Ili kudhihirisha kwamba wewe ni mwenye haki, hebu tuangalie fungu hili. Nenda Isaya sura ya 3 mstari wa 10. Nataka nikuonyeshe kwamba wewe ni mwenye haki. Wewe ni mwenye haki. Ni nini tufanye sasa? Kama wewe ni mwenye, ni nini ufanye?
Isaya sura ya 3 na mstari wa 10, Biblia inasema,
Ndiyo.
waambieni wenye haki ya kuwa watakuwa heri, kwa maana watakula matunda ya matendo yao. Amen.
Amen. Amen. Piga kelele sema amen. Piga kelele sema amen. Jisonde kidole hivi. Jiambie kwamba mimi ni mwenye haki. Mimi ni mwenye haki. Huyamkini hujiamini. Sawa? Yawezekana unasikia nafsi yako inasema, wewe mzinzi. Unavunja ndoa za watu, useme wewe ni mwenye haki. Ndio maana huwezi kujisema. Sema mimi ni mwenye haki. Sema mimi ni mwenye haki. Sema mimi ni mwenye haki. Sasa ngoja nikupe maandiko tutasoma nyumbani kudhihirisha kwamba wewe ni mwenye haki, halafu nikupe cha kufanya. Maandiko yanasema katika kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza, waraka wa Paulo mtume, Wakorinto wa pili sura ile ya 5. Oh, okay. Wa pili. Wakorinto wa pili sura ya 5 na mstari wa 21. Utasoma nyumbani. Nataka kudhihirisha kwamba wewe ni mwenye haki. Wewe ni mwenye haki. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 21. Warumi sura ya 5 na mstari wa kwanza hadi wa 11. Warumi sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 11. Maandiko hayo yanazungumza kwa habari ya kanisa la leo. Sema kanisa la leo, ambalo tunaishi nyakati za mwisho.
Kwamba sisi tunaomwamini Yesu tunaitwa ni wenye. Sijaelewa kinachosema. Nasema hivi kwamba maandiko haya yanatuasa kwamba sisi tunaomwamini Yesu kwa wakati huu wa nyakati za mwisho, kwamba sisi ni wenye haki mbele za Mungu. Amina. Lakini imegeuka kuona kwamba cha kufanya bado kanisa tunawayawaya, hatuelewi cha kufanya. Wacha nikwambie cha kufanya. Oh, yapo mengi sana ya kufanya, yapo mengi sana ya kufanya, lakini neno moja tu naomba nikusomee, uandike kama utaenda kusoma nyumbani, halafu nifanye hitimisho, tuombe pamoja ili tumwambie Mungu ya kwamba sisi wenye haki wa nyakati hizi za mwisho tunapaswa kusimama, tunapaswa kurudisha mfumo na namna ya maisha ya utakatifu, ili watoto wetu wanaokuja nyuma wajifunze kwetu. Sema amina. Amen. Naomba sasa chukua peni yako. Jambo la kwanza la kufanya sisi wenye haki wa kanisa hili la sasa. Amina. Jambo la kwanza, tunapaswa kumsifu Mungu kama wenye haki. Oh, tunapaswa kumsifu Mungu kama wenye haki. Kanisa la nyakati za mwisho. Zaburi sura ya 33 mstari wa kwanza hadi wa pili, utasoma nyumbani. Jambo la pili, Zaburi sura ya 33 mstari wa kwanza hadi wa pili. Jambo la pili, tunapaswa kutenda kwa haki. Tunapaswa kutenda kwa haki. Haleluya. Tunapaswa kutenda kwa haki. Zaburi sura ya 15 mstari wa pili. Jambo la tatu, tunapaswa kujua ya kwamba mwenye haki atakumbukwa. Tunapaswa kujua ya kwamba mwenye haki atakumbukwa. Jambo la ngapi hilo? Jambo la nne. Okay, nikupe mstari. Utasoma Zaburi sura ya 112 mstari wa 6 hadi wa 7. Jambo la nne. Jambo la nne, tumtafute Bwana. Kanisa la sasa tunapaswa kumtafuta Bwana kwa bidii. Kumtafuta Bwana kwa bidii. Jambo la tatu ni Zaburi sura ya 112 mstari wa 6 hadi wa 7. Jambo la nne, kumtafuta Bwana ni Yeremia 29 mstari wa 11 hadi 13 na Yeremia hiyo hiyo 33 mstari wa 3. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Jambo la tano, Jambo la tano, tunapaswa kusimama kulitetea kanisa. Jambo la tano, kanisa la sasa linaloishi katika nyakati za mwisho au wenye haki wa nyakati za mwisho, tunapaswa kusimama na kulitetea kanisa na pamoja na kutetea nchi yako. Naomba nisome hapo sasa, na ikiwezekana kama Mungu akinipa neema niishie hapo. Ezekieli Ezekieli sura ile ya 22 mstari wa 30. Na mtu mwingine aniangalizie Habakuki sura ya 2 mstari wa kwanza. Ezekieli sura ya 22 mstari wa 30.
Ezekieli 22:30 Biblia inasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakaye itengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu.
Ndiyo.
Amen.
Amen. Habakuki sura ya 2 mstari wa kwanza.
Habakuki sura ya 2 na mstari wa kwanza Biblia inasema, mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Amen.
Piga kelele sema amen. Piga kelele sema amen. Ningetamani kanisa la sasa nisikilize. Kanisa kama kanisa la sasa, kanisa kama kanisa la ulimwenguni kote, tumefika wakati ambao wenye haki tumejisahau, na hivi kuonekana kwamba Ezekieli anazungumza kwa habari ya kulijenga boma. Si tumesoma hapo? Si unaelewa kinachosema? Ezekieli anazungumza kwa habari ya kulijenga boma. Habakuki anazungumza kwa habari ya kusimama. Kuna mambo mawili. Sema amina. Jambo la kwanza la Ezekieli anazungumza ni kwa habari ya watu kusimama kuliombea taifa. Mwenye haki. Niko kwenye pointi ya kwamba ni nini kanisa wenye haki ambao tunaishi siku hizi za mwisho tufanye nini? Kama tumeona watu baadhi ambao walisimama kwa zamu zao na hakika yake wakaitetea Injili, wakatetea maisha yao, wakatetea utakatifu wao, wakasimama kwa niaba ya dunia nzima, mpaka leo tunajisifu kwao. Lakini nami ningetamani mchana wa leo kwamba wewe mwenye masikio ambaye ni mwenye haki wa sasa, hebu tafadhali, Mungu anatamani aone mtu mmoja. Sema mtu mmoja. Mtu huyu asimame kwa niaba ya kuliombea kanisa la duniani. Tofauti na leo, watu wanalaumu. Leo hii ukiwauliza wengi hapa, umeombea nchi yako mara ngapi? Umemwombea rais wako mara ngapi? Umeombea wabunge mara ngapi? Hakuna. Yeye akisikia jambo gumu analalamika. Ni nini unachosimama nacho? Hello? Ni nini unachosimama nacho basi? Ezekieli anatafuta mtu mmoja ajenge boma, apige magoti, aiombee Israeli, si ndio? Lakini leo hii wana maombi lawama. Watu wote walioko lawama. Nani mwenye haki asimame badala asimame kwenye kanisa? Nani asimame? Leo hii tuna imani nyingi, imani potofu zinalitesa kanisa. Hawajui waende wapi. Watu wamejitengeneza kupiga hela tu ndani ya washirika. Washirika wana madonda kila itwapo leo. Watu wamepigwa hela mpaka wamefilisika. Lakini nani asimama litetee kanisa? Hapo watu wanasema ni wenye haki. Kila mtu analaumu. Waombaji maombi yao ni ya lawama tupu. Akisimama ni kulaumu fulani, kiongozi fulani. Wewe kama mwenye haki umefanya nini?
Mimi nimepotoka, yule amepotoka, amefanya isivyo. Wewe umesimama kama mwenye haki wa sasa, ufanye nini? Biblia inasema, sina muda wa kusoma, kwamba mwenye haki akiharibika, mwenye haki atafanya nini? Nini? Nasema yes. Misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Hiyo ni swali. Wakati namuuliza Mungu, ni nini hichi ambacho nituma? Mungu alisema hivi kwamba kuna mahali ambapo mimi Mungu mmekuwa mkiomba nasikia, lakini nani asimame? Tunataka kwenda wote. Tunataka kwenda wote. Mungu hahitaji watu 200, lakini Mungu anataka mtu mmoja asimame, jitoe kafara, asimame badala ya watu 200, aseme Mungu, ninakuja peke yangu. Lakini machozi ya watu, watu wanaangushia na mizigo. Mimi namdondoshea Askofu Fredrick Simon mizigo ya kwamba kanisa limepungukiwa na utukufu wa Mungu. Askofu alichukua hilo. Nani kawaambia? Askofu naye mdondoshea mchungaji Efeli. Mchungaji Efeli haangalii vizuri. Nani kakwambia hivyo? Oh, Mungu ashukuriwe, Mungu wa Ibrahim na Isaka na Yakobo. Anasema kila mmoja asimame kwa zamu yake, aitetee Injili. Haijalishi mkeo amekupiga namna gani, lakini simama kwa zamu yako. Haijalishi mmeo ameongea kiasi gani kwa mwache Yesu, simama na Bwana, tetea Injili kwenye familia yako. Mwambie Mungu, nitang'ang'ana na wewe. Acha lawama, acha lawama, acha lawama kanisa. Roho Mtakatifu anasema nani asimame? Habakuki anazungumza kwa habari ya kusimama katika zamu yake. Alikuwa ni mwanadamu, aliyaona aliyotendeka katika Israeli, aliyaona aliyokuwa anatendwa na viongozi wenzake, lakini bado Mungu anamuuliza, anasema nitasimama katika zamu yangu. Simama katika zamu yako. Mama, familia haikuelewi, mume wako hakuelewi, watoto wako hawakuelewi, hata mchumba wako hakuelewi, lakini mwenye haki wa sasa wa Agano Jipya, hebu simama kwa zamu yako, tetea haki yako, mwambie Yesu, nang'ang'ana na wewe. Pale ambapo haiwezekani useme inawezekana. Wewe ni shahidi, wewe ni shahidi. Leo hii Tanzania inapiga kelele, watoto wananyongwa kila siku, maalbino wanaishi kwa taabu. Oh. Maisha yao hayaeleweki. Hata watoto siku hizi wakitembea wanaenda shuleni, si ndio? Hatujui kama watarudi. Ni nini tufanye wenye haki? Ni nini tufanye? Unamsubiri Asumani atalitetea kanisa? Tukiyaona haya tuchangamke wapendwa. Ni nyakati za siku za mwisho. Ni nyakati ambazo kama ni kurudi kwa Yesu, Yesu anakaribia. Kiwango ambacho tumefikia ni kiwango ambacho ni cha mwisho kabisa. Wenye kumshika Mungu, wenye kuliombea taifa, wasimame wamwambie Mungu, tunasimama katika haki yako. Tunatamani Mungu ulitetee taifa la Tanzania ili tupone na vifo visivyo na sababu. Na anasimame. Stefano, mtumishi wa Mungu aliyekuwa mwanadamu kama mimi, aliyeishi maisha ambayo pengine hayakuelezwa yote, lakini mtu ambaye alipitia mateso mengi, alimaliza vizuri. Hakuweza hata kama wakati wanamtesa, wakati anapata haki yake ya utumishi wake kwa upande wa pili, hakuweza kumwangalia mchungaji wake, hapana. Hakuweza kumwangalia askofu wake, hapana. Isipokuwa alimwangalia Yesu ambaye alimtumikia kwa miaka mingi. Akasema Yesu unikumbuke. Akasema Yesu unikumbuke. Akatetea Injili, na mpaka leo tunasema Stefano alishinda kwa nguvu zake zote na akamwona Mungu. Leo hii kanisa liko mahali pabaya. Watu ni lawama. Mke na mume hali ni mbaya. Haki inatafutwa kwa njia ya ngumi. Watu wanang'oana meno ya sebuleni, wanatafuta haki. Sio injili, ni vilio. Mabinti kujiuza, vijana kuwa mashoga. Nini tufanye mwenye haki? Mwenye haki nani asimame sasa? Nani asimame? Nani asimame? Leo ukisikia mwanao anajiuza utafurahi? Leo hii ukisikia mwanao ni shoga utafurahia? Ni mahali ambapo kanisa la Mungu tumefika mbali. Na hivi Mungu anasema kwamba nani mwenye haki wa kanisa la sasa simame aitetee kanisa. Na anasimama alitetee kanisa. Na anajitoe muhanga. Oh. Amwambie Mungu naja kwako mimi. Oh Mungu. Ni wakati ambao tunatamani kuona Mungu akitusaidia. Kila mmoja asimame katika zamu yake. Kila mmoja aone utetezi ya kwamba Yesu Kristo aliyefanyika kuonekana kama sio mwenye haki ili wewe ufanyike haki. Simama katika haki, tetea familia yako. Familia ya Tanzania, familia ya dunia nzima. Kanisa lina mahali pabaya sana. Watu wamejaa lawama, watu hawana mahali pa kukimbilia tena, imebaki ni misiba mitupu. Mchana wa leo ninakusihi katika jina la Yesu ya kwamba mwana PCCT unayenisikia mchana wa leo, simama kwa miguu yako, simama kwa zamu yako kama kanisa la sasa, ili utetee familia za watu wako, ili usimame katika maisha mara ambapo Bwana anatamani tuliombee taifa. Nani mwenye haki asimame sasa? Acha lawama, acha lawama, acha lawama, acha lawama. Na damu zinamwagika zisizo na hatia. Watoto wetu wanauawa bila hatia. Mwenye haki amekaa kimya, mwenye haki amekaa kimya. Naomba kanisa tusimame. Oh, Mungu atupe neema. Namsikia Roho Mtakatifu anaambia kwamba kuna watu tunajipa heri wakati maisha yetu si ya haki. Na nasimame sasa, na nasimame, na nasimame, na nasimame, na nasimame, na nasimame. Tuko nyakati za mwisho. Tuko nyakati za mwisho, wakati ambao wenye haki wanatamani wangehitajika wasimame walitetee kanisa, wakati ambao dunia imekengeuka, haina maarifa tena, haina majibu. Wachungaji wanajiuliza majibu watoe kwa wapi? Viongozi wa kidunia wanajiuliza majibu watapata wapi? Lakini majibu ni kwamba mwenye haki asimame katika zamu yake. Ameniahidi Niahidi, ameniahidi, atarudi tena. Ameniahidi, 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 atarudi tena.